Mzee wa kutema sumu. Eh bana, hii
Azam inajitafuta, yaani ndio tayari mara yake.
Ngapi ngapi?
Azam wote wakiwa makini inaweza kawa sare, lakini mmoja.
Bila kusahau siku ya Ijumaa ya kesho Bandani kwa Mnyama Plus tutatazama mechi zote mbili live. Kwa hiyo skrini moja itakuwa inaonyesha Azam versus Wydad, skrini nyingine itakuwa inaonyesha mchezo wa Yanga versus Kabylie, JS Kabylie versus Yanga, kwa sababu Yanga atakuwa ipo ugenini. Usikose kuja, njoo Bandani kwa Mnyama. Baada ya mechi tunapata tathmini na uchambuzi wa kidigitali kabisa. Eh bwana, hey, nimekutana na mzee wa kutema sumu. Eh bwana, hey, na maswali yangu haya nataka nikuulize, sawa? Utupe tathmini. Kesho kuna kipute kinapigwa, kuna mechi hizi mbili, sawa? Azam versus Wydad, sawa? Alafu Yanga JS Kabylie. Tunataka utupe utabiri wako wa hizo mechi za kesho.
Azam anacheza Na Wydad Casablanca.
na Wydad.
Wydad, Azam inajitafuta, yaani ndio tayari mara yake ya kwanza tangu izaliwe kuingia hatua ya makundi ya hii michuano ya CAF. Azam ni mara yake ya kwanza inajitafuta, sio ya kubeza na wala sijafanya, imesotea sana kwa miaka mingi toka ipande daraja ya 2008 mpaka leo, ndio mara ya kwanza inacheza hatua ya makundi kombe la shirikisho.
Ndio.
Hawa Wydad ni wazoefu wa hii michuano. Kwanza imeshakuwa klabu bora barani Afrika na ipo kwenye top 10 ya klabu bora barani Afrika. Na kwenye wameshacheza klabu bingwa ya dunia.
Ndio.
Alafu ina wachezaji wazoefu. Sasa hivi wamempata mchezaji mwingine wa timu ya taifa ya Morocco Ambaye alikuwa amecheza Chelsea, ameshacheza na Ajax, Hakim Ziyech.
Ziyech. Kwa hiyo unawatisha Azam?
Hapana, sio kuwatisha, sinatoa tathmini. Alafu kuna Hakim Ziyech. Alafu wana Aziz Ki japo ni Mtanzania naye anawafahamu Azam.
Kwa hiyo Aziz Ki ni Tanzania.
Si amecheza ligi ya Tanzania.
Sawa sawa.
Yeye ni nani Burkina Faso, lakini amecheza ligi ya Tanzania anawafahamu vilivyo, na hii ligi yetu amecheza na ameshakuwa MVP hapa na amekuwa top score.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anawajua vilivyo Azam ndani nje. Alafu Wydad na Azam kwa mchezaji mmoja mmoja huwezi kulinganisha, japo ni mpira, lakini kwenye makaratasi na Wydad yupo vizuri. Azam anatakiwa afanye kazi ya ziada kuweza kupata matokeo, lakini sana wakijipapatua ni sare, ila pamoja wana kocha mzoefu Florent Ibenge. Sasa yule hachezi, ila Azam wanawacheza bado, yani Azam tunawajua wote.
Kwa hiyo pale Aziz Ki, pale Faisal Toto. Bwana, unasemaje?
Sasa Faisal yuko mwenyewe. Wakati Wydad wana Faisal kama 11.
Ndio.
Wydad wako vizuri na Morocco kwa sasa hivi timu yao ya taifa ndio team best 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 in the Africa.
Sawa. Haya, tuelekee Algeria mjini pale. Dar es Salaam Young Africa, mwananchi anatupa karata yake versus JS Kabylie. Utabiri wako ukoje?
Mechi kwa Yanga jinsi walivyo, najua JS Kabylie kwa sasa hivi wameshuka.
Ndio.
Wao kiwango sio kwamba kama ni wale wameshuka, ila tu hata kama wakishuka lakini bado ubora wao unakuwa huko pale pale, maana wanakwambia mbuyu na tembo akikonda hawezi kuwa panya.
Mbona kinyonge sana, naona kama vile Yanga anaenda kushinda kule.
In soccer anything can happen. Yanga anaweza kushinda kwa sababu Yanga ukiangalia soka analocheza na wachezaji alionao, wachezaji mmoja mmoja kata katikati kwenda mbele ni wakatili kuanzia viungo mpaka wamaliziaji. Ni wakatili.
Kweli, na maana ninavyokujua mimi kwenye swala la kuizungumzia Yanga, lakini leo unazungumzia kinyonge.
Hapana, ni wakatili. Mpira si mchezo wa hadharani.
Ndio.
Kuanzia katikati kwenda mbele, ile isipokuwa wanakwenda kumkosa Clemence Mzize hata kuwepo kwenye ile mechi Na alitakiwa kama angelikuwepo na ukiangalia ile motivation ya lile goli alichopata kiatu cha goli bora la CAF, Ina maana angekuwa kidogo amewavaa, lakini atawafanya mabeki wa JS Kabylie wa relax kidogo, ila wale watakuwa wanafanya tu pressing, wana press wanaenda.
Ndio. Bora CAF.
Dube.
Dube kama Dube. Dube yupo kama homa. Huwa homa inapanda Inashuka.
inashuka.
Kwa hiyo yani hana consistency. Dube hawezi kwa hana mwendelezo.
Haya, sawa, asante. Kwa hiyo hujatuambia Azam versus Wydad ngapi ngapi? YANGA JS Kabylie ngapi ngapi?
Azam na Azam na Wydad.
Azam Wydad.
Azam anaweza akadondosha alama ila atapigwa mbili.
Atafungwa mbili. Bila.
Mbili bila. Mbili wanaweza kata 2-0 au 3-1.
Au 3-1.
Basi.
Sasa twende kule Algeria.
Kule Algeria kama sio sare. Yani kama sio sare ile kwamba ikatoka sare ya mabao inaweza ikawa sare ya bila bila. Na YANGA wote wakiwa makini inaweza ikawa sare, lakini mmoja akizichanga karata zake vizuri unaambiwa kwenye makaratasi nampa mwenyeji matokeo.
Moja Kwenye makaratasi.
kwenye makaratasi. Hiyo ni kwenye makaratasi.
Ila uwanjani,
ila uwanjani kiuhalisia anything can, bado tutarudi pale pale soka anything can, YANGA leo anaweza akapata matokeo huko huko ugenini, lakini kwenye makaratasi nampa JS Kabylie.
Bwana, asante sana. Huyu hapa mzee wa kutema sumu alikuwa ana sumu zake akizielezea, akitupa tathmini ya mechi za kesho siku ya Ijumaa saa 1, bila kusahau siku ya Ijumaa ya kesho Bandani kwa Mnyama Plus tutatazama mechi zote mbili live. Kwa hiyo skrini moja itakuwa inaonyesha Azam versus Wydad, skrini nyingine itakuwa inaonyesha mchezo wa YANGA versus Kabylie. JS Kabylie versus YANGA, kwa sababu YANGA atakuwa ipo ugenini. Usikose kuja, njoo Bandani kwa Mnyama. Baada ya mechi tunapata tathmini na uchambuzi wa kidigitali kabisa. Karibuni wote, asanteni sana.